Mafanikio au hasara ya maisha yako inategemea ni madhabahu ipi ambayo umeunganisha maisha yako kwayo. Katika siku ya leo tunakwenda kuangalia tunakwenda kujibu swali ambalo linauliza ni madhabahu ipi ambayo maisha yako imeungana nayo. Maisha yako umeunganisha na madhabahu ipi? Na tutakwenda kuangalia maisha ya mtoto wa Ibrahimu, maisha ya mzao wa Ibrahimu. Ibrahimu, moja ya sifa, ukimtaja tu Ibrahimu, kinachokuja cha kwanza, neno la kwanza kuja kwenye fahamu yako ni imani. Lakini imani hiyo ilijengwa katika mfumo wa maisha ya Ibrahimu. Mfumo wa maisha ya Ibrahimu ulikuwa ni mfumo ambao umezungukwa na ibada. Na ibada za Ibrahimu zilifanywa katika madhabahu. Ibrahimu alisifika kwa kujenga madhabahu kila mahali alipokwenda. Madhabahu ni nini? Madhabahu, wanasema madhabahu ni sehemu ambayo mtu anaunganika na ulimwengu wa roho. Ndio maana watu wa giza wanayo madhabahu. Katika kipindi cha Paulo alipokwenda Efeso, akahubiri Injili kwa uwezo mkubwa, watu wengi na wengine hadi ndani ya makanisa walileta vitabu vyenye thamani ya dinari 50,000 nafikiri. Vile vitabu, kwa mujibu wa mwandishi mmoja anaitwa Ellen G. White, nabii huyu, anasema vile vitabu ndani yake, katika kitabu inaitwa Acts of the Apostle, Matendo ya Mitume, fafanuzi ya kitabu cha Matendo ya Mitume, anasema kulikuwa kuna maneno yameandikwa ambayo ni lugha ambazo msomaji unapoyatamka unavuta ulimwengu wa giza, unakuwa na connection, contact moja kwa moja katika ufalme wa giza, na unatumwa kufanya matendo ambayo wewe ambaye unauamini huo ufalme yangeleta matokeo makubwa ambayo lakini mwisho wa matokeo ya ufalme wa giza ni kuangamia. Kwa hiyo Injili ilipohubiriwa with power, kwa nguvu na uweza mkubwa, madhabahu zile za mavitabu ambazo zilikuwa ni sehemu ambayo vitabu vilikuwa vinawaunganisha watu na falme za giza vililetwa pale Efeso. Nguvu ya Mungu ilikuwa ni kubwa kuliko nguvu ya vile vimadhabahu vya wale watu ambao wengine walikuwa wamejificha kanisani. Sasa madhabahu ni sehemu ambayo inaunganisha maisha yako na ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho umegawanyika katika sehemu mbili. Kuna ulimwengu wa roho wa Mungu, kuna ulimwengu wa roho wa giza, ufalme wa giza. Sasa wako watu wamejiungamanisha na ufalme wa giza wakidhani wamejiungamanisha na Mungu. Sasa a point of connection between humanity and spirituality, hiyo tunaitwa madhabahu. Sasa madhabahu sio kanisa, madhabahu sio mchungaji uliofungamana naye. Madhabahu sio mtu, madhabahu sio imani, bali madhabahu ni kile kinachokuunganisha kati yako wewe na ulimwengu wa roho, ni kile kilicho nyuma ya hapo ulipojiungamanisha. Watu wengi wanasema na mimi nimejiungamanisha na madhabahu ya mtu fulani, anasema nimejiungamanisha na madhabahu ya nabii fulani. Swali linaulizwa, Ibrahimu anakuuliza swali, je, unamjua ulioungana naye? Unajua nguvu iliyo nyuma ya unaoungana naye? Je, unajua ni nguvu zake zinachotwa wapi? Je, ni kwa Baba? Je, ni kwa Mungu? Unajua usiku unapolala yeye anafanya nini? Unajua anapokuambia anaomba, anaomba kwa nguvu zipi? Anaomba kwa upande upi? Karibu mpendwa, tujifunze jinsi ambavyo maisha ya Ibrahimu, maisha yalikuwa ni maisha ya nguvu na mfumo ambao aliutumia kujenga madhabahu.
Ibrahimu alijenga madhabahu ambazo zilijengwa kwa njia ya mawe, na juu yake anakamata mwanakondoo anamchinja, alafu anaichoma, moshi unaenda juu, anafanya ibada. Hiyo kitu inakuwa ndio inayomuunganisha yeye na Mungu wa mbinguni, kwa sababu ndio mfumo ambao Yesu aliutoa kabla hajaja kuukomesha alipokuja katika msalaba wa Calvary. Sasa Yesu alipokuja katika msalaba wa Calvary, yeye mwenyewe ndio akageuka kuwa madhabahu. Kwa sehemu ambayo inakuunganisha, kitu kinachokuunganisha na Yesu. Popote ukitaka kuunganika na ufalme wa Mungu, maana ya kwamba ulimwengu wa roho wa Mungu lazima uunganishwe kupitia Yesu na damu yake, kwa sababu katika madhabahu lazima damu imwagwe. Ndio maana watu wa giza lazima wamwage vidamudamu kidogo, kwa sababu shetani anachokifanya anaiga hiki ambacho Mungu amekielekeza, alafu anakifanya kinyume. Sasa hebu tutamaliza kwa hii damu ya Yesu na hii madhabahu ambayo Yesu ameitengeneza. Twende moja kwa moja kwa Ibrahimu. Bwana alipomwita Ibrahimu, na popote ambapo Ibrahimu alipita, aliacha madhabahu. Aliacha mahali ambapo ilikuwa ni ishara ya kwamba hapa kulikuwa kuna mahali ambapo mwanadamu aliungana na ufalme wa Mungu. Sasa tukiangalia kwa ufupi historia ya Ibrahimu, baada ya Ibrahimu kutoka Ur ya Ukaldayo akielekea mahali ambapo hapajui, akasafiri na msafara wake, akiwepo Lutu, akiwepo mkewe Ibrahim Sara, akiwepo baba yake Tera na baadhi ya ndugu zake ambao kimsingi hawakuitwa. Aliyeitwa alikuwa ni Ibrahimu na familia yake. Akafika maeneo ya kaskazini magharibi mwa ufukwe wa ule mto Euphrates. Akazidi kukwea kidogo, akaweka kambi mahali ambapo paliitwa Haran. Hapa Haran ndipo ambapo baba yake Tera alikufa. Baba yake Ibrahimu alikuwa anaitwa Tera. Baada ya kutoka hapo, kulikuwa kuna ruti kubwa ya kibiashara ambayo ilikuwa inatoka huko alipokuwa kaskazini magharibi ikishuka chini kuelekea usawa wa chini wa uelekeo ambapo alikuwa, kusini wa uelekeo alipokuwepo. Ibrahimu akaendelea na safari, maana mcha Mungu ni mtu aliye safarini. Wana wa Israeli waliitwa Waebrania. Ukisikia mtoto wa Mwebrania ni msafiri. Wako Wakristo wengi lakini si Waebrania, kwa sababu wao wameshafika duniani, kwao wamefika, wakishapata magari, wake wazuri, waume wazuri, nyumba na umaarufu na urafiki, wamefika. Lakini mcha Mungu wa kweli ni Mwebrania, maanake yuko safarini. Wana wa Mungu waliitwa Waebrania, maana walikuwa wanatoka safari yao ikitoka Misri kuelekea wapi? Kanani. Ibrahimu alikuwa ni Mwebrania wa kwanza, maana alisafiri kutoka Uri ya Ukaldayo akielekea mahali ambako Mungu alikuwa anamwelekeza hapa juu. Sisi ni watu wa Mungu, sisi ni ukuhani wa kifalme. Tunasafiri kutoka katika ulimwengu huu, katika ulimwengu wa roho, tunatoka katika ulimwengu wa giza tunaingia katika ufalme wa Bwana wa utukufu. Katika ulimwengu huu tunasafiri kutoka katika ulimwengu huu ambao kimsingi safari yetu imekaribia mwisho kabisa, tunaingizwa mbinguni kwa Baba yetu, na baadaye Bwana atatutengenezea mahali bora pa kuishi kuliko mahali hapo, mahali ambako hakuna kilio, hakuna mazishi, hakuna ajali, hakuna taabu. Sasa Ibrahimu aliposhuka ile njia ya kuelekea kusini, alifika mahali palipoitwa Haran. Haran tumeshatoka. Akasafiri akafika katika mji ulioitwa Shechem. Shechem ulikuwa ni mji ambao ulikuwa ni maarufu sana, mji mkubwa wa kibiashara ambao ulikuwa ni katikati ya Gerizim na Ebali. Mji huu wa Shechem pia ulikuwa ni mji wa kiibada. Popote ambapo biashara zimepamba moto, Mahali hapo ibada nayo imepamba moto. Efeso ulikuwa ni mji ambao unaongoza kwa biashara, jiji la kibiashara kama Korintho, lakini ilikuwa ni jiji ambalo lilikuwa linaongoza kwa ibada za kimizimu. Kwa Bwana anapoiweka hii dunia katika siku hizi za mwisho, mahali pote penye watu ni mahali penye ibada, mahali pote penye watu ni mahali penye madhabahu. Kwa hiyo lazima uchague ujifungamanishe na madhabahu ipi ya kiroho. Je, madhabahu ya Bwana kupitia mauti ya Yesu Kristo, au madhabahu za kibinadamu na za kiibilisi kupitia watu na mifumo ambayo amejiwekea? Tunajifunza kwa Ibrahimu. Ibrahimu alipofika katika nchi au mji ambao unaitwa Shekemu, unasoma katika kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa 6. Ibrahimu akapita katika nchi ya mipaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More, na Wakanaani wa siku zile wakikaa katika nchi hiyo. Sasa Ibrahimu alipoingia katika mji ule wa Shekemu, akaenda akakaa karibu na mti mmoja unaitwa mwaloni wa More. Mwaloni wa More ulikuwa ni mti maarufu ambapo kwa mujibu wa wanahistoria na wadukuzi wa mambo ya kiroho R.N.P. Ross, kitabu kinaitwa The Bible Knowledge Commentary, anasema Wakanaani walikuwa na utamaduni wa kujenga madhabahu zao chini ya miti ya mialoni ya More. Katika kila mwaloni wa More, Wakanaani walijenga madhabahu, mahali ambapo walikutana na miungu yao. Lakini Ibrahimu alipofika Shekemu, naye akaenda hapo hapo kwenye mwaloni wa More, akaenda akamjengea Bwana madhabahu. Nafikiri ni madhabahu yake ya pili. Na Bwana akasema na Ibrahimu kuhusu ahadi yake ya kwamba bado nitakuletea taifa kubwa na vitu kama hivyo, na wewe uko safarini, hapo sio mahali ambapo umefika. Sasa waabudu miungu wa pale Kanaani waliamini ile mti mkubwa wa mwaloni ule nilikuwa ni ushahidi, ulivyostawi ndio ushahidi wa jinsi ambavyo miungu yao inaweza ikawastawisha. Na ule mungu wa uzazi ni kwamba kupitia kuweka madhabahu na kufanya connection za kimafanikio katika miungu ile ambayo waliamini, basi mambo yao yangeenda vizuri, na waliamini watakuwa na rutuba za kimaisha, fertility, na watakuwa na mafanikio wakijiungamanisha na miungu hiyo. Ibrahimu alipofika Shekemu kwa Wakanaani, na yeye aliingia na madhabahu yake, akajenga mahali ambapo atakutania na Mungu, mahali ambapo panamuunganisha na Mungu. Akazindua ibada ya kweli ya miungu. Hapa mahali palikuwa pamefanikiwa sana, lakini mafanikio ya hapa yalikuwa ni kwa sababu ya madhabahu kwa miungu hii mbalimbali ambayo si Mungu wa kweli. Dunia yetu ilipofikia, hakuna namna ukawa neutral. Lazima uchague kujenga maisha yako kwenye madhabahu ya Bwana, kumjengea Bwana madhabahu, kutengeneza connection na ufalme wa Mungu, au kutengeneza connection na ufalme wa giza. Popote unapoenda, lazima utakutana pambano la nguvu hizi mbili. Watu wengi wamefungua makanisa, watu wengi wamezindua ibada, hata zingine zinaitwa kwa jina la Bwana, lakini madhabahu hiyo ambayo inawaunganisha watu na Mungu ni madhabahu ambayo inawaunganisha watu na miungu, kwa sababu katika siku za mwisho Mungu amefungua neema ya mfumo ulio bora kabisa wa ibada, mfumo wa kuunganishwa na Baba kupitia damu ya Yesu peke yake. Na kimsingi maana ya neno dini ni uhusiano wa mtu na Mungu bila kuwepo na kitu kingine chochote katikati isipokuwa madhabahu iliyotundikwa katika msalaba wa Kalvari ambayo inaitwa Damu ya Yesu. Tunaunganishwa na ufalme wa Mungu kupitia damu ya Yesu. Ndio maana Ibrahimu alijifungamanisha na Mungu wake kupitia damu ya mwanakondoo ambayo ilikuwa ni uwakilisho wa Yesu. Ibrahimu aliacha alama. Ibrahimu aliacha ishara. Ibrahimu aliacha utambulisho. Katikati ya Wakanaani inawezekana mcha Mungu kuishi akiwa amejifungamanisha na madhabahu ya Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Ofisi ambayo Mungu ameruhusu uingie, utakutana na Wakanaani, utakutana na madhabahu mbalimbali. Wengine wameficha sehemu zao katika vitabu, wengine wameficha vitu vyao katika maandishi, katika furniture za ndani. Lakini wewe usije ukaogopa ukasema mimi haya mambo ya ibada nitayafanya nikiwa nje. Hapo hapo ulipo, kama Ibrahim, Shekemu yako ni hapo ulipo. Pamezungukwa na watu wenye ibada zao ambazo huzielewi. Jenga madhabahu ya Bwana hapo hapo Shekemu, ili watu wajue ya kwamba hapa amewahi kuishi mcha Mungu. Wazao wa Shekemu walitambua aliwahi kupita mtu wa Mungu anaitwa Ibrahimu, akiwa ameacha mabaki ya madhabahu zake, mabaki ya mifumo yake ya ibada, mabaki ya uchamungu wake, mabaki ya msimamo wake katika Bwana. Aliacha alama ya Mungu wa kweli, Mungu wa Ibrahimu Kanaani. Mpendwa, nikusii na nikutie moyo, madhabahu pekee ambayo unapaswa ujiungamanishe nayo ni madhabahu ya Kalvari kupitia damu ya Yesu. Nao wakamshinda. Sikiliza, Biblia inasema 12:11 kitabu cha Ufunuo, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kinachokuungamanisha na nguvu za Mungu ni damu ya Yesu, ni kufa na kufufuka kwa Yesu. Kinachoweza kuipa ofisi yako nguvu, biashara yako nguvu, ibada zako nguvu ni damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndio madhabahu pekee ambayo inapaswa kuwa katikati yako wewe na Mungu. Yesu alipofufuka akamwambia Yohana na mtoto mwanafunzi wake, alimwambia usiogope, mimi ni yule niliyekuwa nimekufa na sasa ni hai milele na milele. Kitabu cha Zaburi 27 mstari wa 4, maandiko yanasema, neno moja nimelitaka kutoka kwa Bwana, nalo ndilo ninalo lifuata, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Sasa hapa haimaanishi maisha yako yote uishie kanisani. Ibrahimu alikuwa ni mfanyabiashara, alikuwa na pesa, alikuwa na ng'ombe, alikuwa na mifugo, alikuwa ana dhahabu. Ibrahimu alikuwa na vitu vingi, alikuwa ni tajiri, rich man. Lakini Ibrahimu hakukuwa na hekalu enzi za Ibrahimu. Lakini Ibrahimu popote alipokuwa alipageuza kuwa madhabahu, mahali ambapo anakutana na Mungu. Popote alipokuwa alipageuza kuwa mahali pa kuunganikia na Mungu na nguvu za Mungu na uweza wake. Hata wewe nikutie moyo, unaposafiri geuza basi ulilomo kuwa sehemu ambayo unaunganikia na Mungu. Hujui miungu iliyoko mahali hapo ni miungu ya Washekemu kiasi gani, na ukiwa mwepesi zitakushinda. Unapoingia katika nyumba ya kulala wageni, hujui miungu uliyopishana nayo humo ndani, hujui mwenyewe nyumba ameweka nini. Unganisha mahali hapo na ufalme wa Mungu kwa kujenga madhabahu na kuamini katika damu ya Yesu. Ukiingia katika nyumba ya ibada, wakati mwingine anayeongea pale umjui ni nani. Wakati mwingine majini yenyewe yanakuja katika suti za kichungaji yakifundisha vitu vya ajabu, na unasema na mimi naungana naye, na mimi ni madhabahu yangu hiyo hiyo. Unajikuta unaingiziwa nguvu za giza, unaingiziwa habari za ufalme wa adui, na Mwisho wa siku maisha yako yanakuwa ni maisha ya taabu, maisha yako yanakuwa maisha ya mateso, maisha yako yanakuwa maisha ya umekosea njia na Bwana. Ndio nikutie moyo kwamba jambo moja litake kwa Bwana, kuunganisha maisha yako na nguvu za Mungu mahali popote unapokuwa. Ofisi yako iunganishe na Mungu, safarini jiungamanishe na Mungu kupitia damu ya Yesu. Unapokuwa ukienda shuleni jiungamanishe na Mungu, ukweni jiungamanishe na Mungu. Yaani ukikutana na marafiki zako hakikisha umejiungamanisha na Mungu kwanza. Utakuwa sio mtu wa kawaida. Bwana atakufanyia mambo ya ajabu, kwa sababu popote utakapokuwa hautashindwa. Katika historia inaonyesha Ibrahimu hakuwahi kushindwa popote, isipokuwa jambo la pili nitakufundisha katika video itakayofuata, wakati mtakatifu anapoanguka, wakati mtakatifu anapofeli. Kuna wakati Ibrahimu alifeli. Maisha yake ya madhabahu aligeuza kuwa maisha ya mazoea. Hata alipofika mahali ambako hakuna uchanuaji, Ibrahimu alifeli. Alifeli nini? Alifeli wapi? Ungana na mimi katika video inayofuata, nitakufundisha vizuri nini cha kujifunza. Basi na tuombe. Baba Mfalme, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako. Katika kutafuta tafuta na kupapasa papasa kwa kutafuta, yawezekana amefanya kosa baya la kujifungamanisha na madhabahu ambazo ufalme wake, ulimwengu wake wa roho ni ule wa adui. Sasa lakini leo amejua ya kwamba iko madhabahu ambayo ni damu ya Yesu, ambayo hahitaji mtu yoyote mwingine katikati, isipokuwa tu watumishi ambao kazi yetu ni kumuunganisha na damu ya Yesu na mauti ya Yesu, ili maisha yake yapate kuwa na nguvu. Baba, katika jina la Yesu, mamlaka zozote ambazo alijiungamanisha nazo kwa kujua au kwa kutokujua, akaishi maisha ya Shekemu, maisha ya wale watu wa Kanaani, mfalme wa mbinguni, Mungu mfungue na kumwokoa sasa hivi kwa jina la Yesu. Bwana mweke huru kwa damu ya Yesu. Lakini Bwana, ikiwa anajiungamanisha na madhabahu ya kwa kusuasua, amekuwa na dini tu ya kufikiri kwamba kuungana na Mungu ni pale anapokuwa kanisani, anapokuwa na waumini wenzake. Lakini leo amejua ya kwamba popote anapokuwa, ofisi yake aiungamanishe na Mungu, biashara zake aziungamanishe na Mungu, utafutaji wake auunganishe na Mungu. Bwana, ibada zake binafsi aziungamanishe na Mungu, awapo safarini, awapo gesti, awapo nyumbani, ugenini, ajiungamanishe na Mungu. Baba, kwa sababu ameamua hivi, chochote atakachoanza kukifanya sasa, mkono wako uwe pamoja naye, nguvu zako ziwe pamoja naye, ufalme wako uwe pamoja naye, matendo makubwa ya ajabu ya kiungu yakaambatana naye. Baba, mpe adabu ya kiungu. Baba, mpe furaha ya mbinguni. Lakini pia Baba, mfunulie hazina zako zilizofichwa gizani, na ukampende na kumtunza kwa jina la Yesu. Amen.